Wakurugenzi, mamen, mkurugenzi minisodes na kama K. Kabla tuingie kwa kipindi, nataka tu nikukumbushe ya kwamba sinema yetu si mnajua mahali iko, machi yetu si mnajua mahali iko. Bas, kuna kitu ingine hapo ya kuongeza kweli? I don't think so. Mm-mm. Mm. Ooh, nice. Now, kama kuna kitu hiyo nifurahisha wakurugenzi ni tukiongea tu kitu hapa alafu nione by the mumeiexecute na imecome to fruition na mnaleta mpaka matunda kwa meza, like tunaona matokeo. Ah, hiyo kitu waga inanifurahisha mbaya. If you remember a couple of weeks ago niliambia wasee ile mambo yetu ya Odoo, wanipatie feedback nini nini, nione tu mnaisikia aje hiyo kamambo. Oh, we, in case haujui Odoo ni nini, na itanishangaza sana kama hujui, but wacha nikuambie tu. Odoo is a business management platform ambayo iko loaded na apps zote zenye una need kurun biashara, ikuwe ni HR, sales, oh, sijui naitwa nini, HR, sales, accounting, you name it, zote ziko hapo ndani, na plus inakuwaga na a website builder yenye unaweza tumia kutengeneza website yako in four simple steps, na hauneed hata kujua mambo ya coding. Ah, ah, ni kudrag na kudrop two blocks, mara hiyo hiyo unatengeneza app yako maridadi. So nilikuwa nimeambia wasee niambie wenye washatengeneza tayari ma website zao wanafeel aje, feedback iko aje. Hey, na nyinyi watu ni hatari, kumbe nyinyi watu mko kazi wewe. Hapa kuna mtu anaitwa Captain Benja. Captain Benja ana own Posana Safaris. Anasema hello Wakuru, amewasalimia. Mine is just to give thanks to Mkuru Abel for the help. Nimejenga website ya tour company posanasafaris.odoo.com. Derek, iweke hapa watu waione. posanasafaris.odoo.com na imework fiti sana. Unaweza ingia pale ucheki hiyo website uone venye nimefanya ma customization. Wewe, please don't forget kuitaja kwa Wakuru wacheki na pia washo watumie Odoo 'cause it's the best. Wewe, shout out to Captain Benja, all the best. Tutaingia kwa site tuone mamambo. Tunaweza ingia matua hapo na wewe. Watu wa kanisa naona hamjaachwa nyuma. Glorious Ministries. Eish. I have used Odoo to create a website for my church. It's a dynamic website and it is fully functional. Thanks to Odoo, sija strain in terms of skills, domain, or anything. Yes, I am a full stack developer, but Odoo has made my work easy. Imenisavia time and money. Thank you, Odoo. Anaitwa mkurugenzi Martin Mwangi. Wewe. Ya mwisho hapa, Evans Karanja ako na maskani inaitwa The Maisha Madrugada. Eish, Maisha Madrugada inafanyaga kazi gani hii? I'm curious. I have really enjoyed using Odoo. It's a powerful and user-friendly platform that has greatly improved. Improve wewe. Hey, my Nyeri has come out. Hey. Kukaa na Judy Nyawira. That has greatly improved my workflow. Highly satisfied with its features and flexibility. Evans Karanja. Wow. Eish, guys. I am so proud of you, man. Yani bamba. Kama uko hapo nje na umejaribu Odoo, umejenga ka website kako nini, niambie. In fact, kuna ka link nimeweka hapa chini. Hii ndio link ya hiyo form yenye utajaza, ndio mimi on this other end niweze kuona site yenu, tuipitie pitie, tuishout out hapa, Wakuru wasikie fiti. Bas, kama hujawahi try Odoo, pia nimekuwekea link hapo, ingia hapo, just give it a try. Jenga ka website kako hapo haraka haraka, alafu utushow tuiangalie, tuone kama umefanya kazi safi, kama unahitaji ka usaidizi hapa kidogo. Yeah. Tusukume biashara kama mapro ama namna gani? That's what's up. Okay, tuende kazi sasa. Hii kipindi ya leo, hii wacheni tu niombe msamaha mapema mapema. Hii itakuwa very short. Hii ni kitu tu nilikutana nayo nikasema hii wacheni tu nikuje niwaambie ndio muone aki saa ingine the things that we spend our money on as a state, kama nchi. Hey, aki ni vitu zingine za maajabu. And you'd think hii mambo ya kupeleka pesa places funny funny ni kitu tumeanza juzi juzi, vile tumeanza kuleta vijana kwa uongozi. Oh, hapana. Hii kitu ilianza tu immediately state yetu ilizaliwa. Yaani hizo enzi. Hai, tulikuwa watu wa maajabu. Now, hii story sitawadanganya, nimetoa kwa kitabu ya A very prominent person who was the former pressman for President Kenyatta and President Moi. His name is Lee Njiru. Lee Njiru, first of all, shout out. Yani makofi ya dhati sababu ya kuweka hizo story kwa kitabu. Unajua maze, nyinyi watu wa generation yenu bana, mmekuwa mkituacha, mnaenda na mnaenda na stories nyingi zenye zinaweza tusaidia sisi generation ambayo imebaki na yenye inakuja, lakini sababu hamuziandiki chini, haziko mahali, mnaenda tu nazo. So for Lee Njiru, authoring that beautiful book ambayo inajiita The President's Pressman, your flowers tunakupatia. Asante sana. You can grab it at Textbook Center. Hajanilipa kusema, mi nilikutana nayo nikasoma na nikaona it's very rich, nikasema, you know what, let me just do it for my grandpa. Lee, by the way, age yake ni ako fit kukuwa my grandpa. All right, now according to this book, The President's Pressman, Lee alikuwa na highlight some of the things that ilikuwa tu ina happen during our first president's tenure. Na kuna something that really caught my eye hapo mazee, nikasema, hey, Kenyans, anyi pia nyinyi mkwende. Now our first president alikuwa elderly. By the time hata tulikuwa tunapata independence in the 60s, that guy was already deep in his 70s, if not 80s, wakati tunapata independence in the 60s. So by the time we were getting to the 70s, the guy was really frail, eh? So because of age, kuna vitu zilikuwa zinamsumbua. Alikuwa, I think, na arthritis, if I'm not wrong. Na arthritis, kama kuna kitu haipendi, ni weather ya baridi baridi. That is why you would never catch mzee dead mahali kuna baridi. Oh, sijui Julai ikiingia kuanza kukaa ni kama temperature inashuka, teke ngori anaingia Mombasa kwa joto. Juu baridi kidogo tu inafanya mifupa inaleta ngori. Na hata hii Nairobi yenu hakuwaga anakaa sana, sababu unajua hii Nairobi yenu, kwanza hii State House yenu mahali iko pale on the hill, saa ingine ka upepo kanaweza piga piga hapo. Ah, hapana, ilete baridi mifupa ianze kuleta ngori zi. So yeye alikuwa na spend time yake most at State House Nakuru. State House Nakuru was relatively warm until around hizo time sasa za June, July, when sasa, hey, huko pia mambo inaharibika. Sasa ikifika hiyo time, yeye na kikosi yake yote wanaingia wapi? Mwambao. Walikuwa wanaita a long working holiday. Ikifika tu hivi Mei mwisho, June ikianza kuingia, kikosi yote inaenda na atapiga huko mpaka, I think, August ndio atatoka hizo maeria aanze kurudi tena huku ma uplands. Now sababu rais akisafiri hakuwa anasafiri peke yake, ilikuwa inabidi staff yake pia wasafiri pamoja. Sasa watu walikuwa wanaingia na State House Mombasa, wanapiga kambi huko hizo miezi zote. Unaweza piga hata miezi 3 haujawahi rudi mtaa, unajua sababu mko kazi. Kama rais anakaa anapiga kazi, wewe unaanza kulialia unataka kurudi nyumbani aje na rais na ni mzee anapiga hiyo shughuli? So wase walikuwa wanaingia wanapiga shughuli huko hizo miezi zote. Now wakati rais ameingia hiyo maeneo, na unajua bana, watu ni watu wazima, unaelewa mahali na watu ni watu wazima, unajua. Sasa umeshakaa pale bwana, mwezi imeshagonga moja, dry spell, hey, imekutandika. Au unasikia, hey, hapana, lazima bana nitafute mchuzi. Sasa kitu ilikuwa inafanyika ni ya kwamba akina dada walikuwa wanajua mzee akiwa Mombasa watu wanakula ngori sana huko. Dry spell inawakimbiza sana. So akina dada walikuwa wanakusanyika, wanaingia Mombasa kwa fujo na nderemo, vifijo na nderemo, yani wanaingia kazi sababu wanajua hizo miezi 3 serikali yote iko Mombasa. Ah, business will be booming. Like it was such an opportunity for people. Tulikuwa tuna import mpaka warembo kutoka nchi jirani ya Uganda. Uganda ilikuwa inatuletea manyabo kutoka huko, wanapita Tekengori sharp mpaka Mombasa, sababu wanajua, hey, huko serikali inafanya kazi, hey. Long story short, wangwana, ni ya kwamba hey, hizo miezi 3 watu waliget busy, walikuwa na get busy mbaya, hatari, deadly. It was so bad mpaka at some point Ikagundulika ya kwamba, na I think ni one of the ladies kwa ofisi ya president aliona this is too much, hawa wanaume watapotelea hapa. Akagundua ya kwamba katika mishemishe na pilkapilka za hii shughuli wengine wameokota virusi bana, na si ile virusi ngori, ni hizi STD. Mind you, this was pre 1985, so HIV AIDS haikuwa, lakini makaswende kaswende, gonoria gonoria, hey, hey, ilikuwa imekita mizizi huko hatari. Sasa huyu madam akadiscover, hey, hapana, ai, hawa wanaume bana, tutazika hii mwambwao. Akaenda kwa bosi akamwambia, jo, hey, mzee jo, hey, wacha tu nikuambie mazee, yani hey, hawa mandume wako kwa hii serikali yako bana, mambo yao si fiti sana. Wako kazi huku after hours, after hours hawatoki kwa lodging. Sasa kwa hiyo harakati, hey, wameokota okota virusi sana. So rais, nilikuwa nauliza, ni possible kama tu nchi hao watu waangaliwe bana, tusipoteze hao wanaume sababu tunawahitaji kazini. Mzee bwana akaita meeting akasema hapana. Hey, hii, ai, no guys, it's too much, it's too much bwana. Akachukua simu akapigia mdosi wa mambo ya health kwa serikali akamwambia, oya, nataka hawa mawaziri wangu na watu wa serikali ambao tunatembea nao huku muwapime, sababu nasikia bana hii kitu imekita mizizi. The things that the state spends money on. Sasa wewe una imagine bana, wewe ndo umetwikwa hiyo jukumu. Wewe ndo tumekuita, wewe ndio clinic medical officer, tumekutwika jukumu. Hey, hao watu wa serikali bana, mambo yao haiko sawa, hebu washughulikie. Sasa wewe ni kazi yako kuwa round up kwa simu. Hello. Waziri, a quick one. By any chance unajikuna? Aya, ah. Na mzee alikuwa hatari. Mzee hakuwa anachukuaga no for an answer. Ah, ah. Mzee akisema mpimwe, mnapimwa. So walipimwa. Ufu, wanaume wote hao walikuwa kwa hiyo shughuli. Wewe unajua mzee alikuwa nani wewe? Mzee alikuwa ngori design, alikuwa anaita cabinet secretary, minister. Anaangalia national, na wewe naona ufanyi kazi. Kwa nini ufanyi kazi? Si nilikupatia kazi ufanye. Kwa hivyo mimi ni mjinga kukupatia kazi. Aya, lala hapo. No, nimesema ulale hapo. Wapi mshipi? Lala hapa. Nikikupatia kazi, unafanya kazi. Kwani mimi ni unafanya kazi? Kasia. Alikuwa anakuita majina hapo mpaka unatii. Sasa kama waziri anatandikwa viboko hapo na mzee, mzee akisema upimwe utakataa, unakataa wewe ni nani? Walikuwa hapo wakingoja bana kupata matokeo. Hey, na government employees wako wapi leo? Hey, wanapimwa. Ai. Na kumbe huyu madam aliraise ile alarm hakudanganya. Wengi walitoka hapo na matembe. Yeah, sababu ilikuwa ndani yao, ilikuwa imewapata. Ah. Oh man, grabini hiyo kitabu man. Nilicheki nikasema Jesus Christ, the things that we have done with our money as a country is insane. Sababu hawakupimwa bure, lazima serikali ilitoa pesa watu wapimwe. For those and many more stories, endeni tu mtafute hiyo kitabu inaitwa The President's Pressman. Mtaona ma stories hapo for days, for days. Hii najua mtaninyonga. Aki sidhani hii minisode imefika 10 minutes. Imefika 10 minutes. Iko 14 minutes. Na hiyo ni including Odoo nini. Ah, ama nitafute kengine kamoja niliona hapo funny niwaongezee hapo. Yeah, The President's Pressman. Kuna msee sikumbuki ni nani. Alikuwa na madharau. Hakuwa anatambua Moi hata kidogo. Hiyo time Moi alikuwa ni deputy president. Hiyo time alikuwa anaitwa vice, makamu wa rais. So hao walikuwa wamejialign mazee na hii mbogi ya mzee. Unajua Kenyatta alikuwa na mbogi yake fulani. So huyu jamaa alikuwa amejialign na hiyo kikosi. So alikuwa anaona Moi kama takataka, yani alikuwa anamuona kama mtu bure kabisa. Mazee sijui iko siku alitumana Moi jo, Moi akaingia kwa ofisi. Huyo jamaa akamrarua kofi. Like hivyo ndio alikuwa amedharau huyo mjamaa.
So Moi akaichukua tu kama mwanaume, na I think kile alikuwa anaambiwa fanya, sijui kama alifanya, but yeah, you could tell that he was humiliated. Nakwambia Mungu hufanya mambo yake. After mzee passed on, ilikuwa gani hii kikosi ya mzee walikuwa wameamua hakuna vile huyu makamu wa rais atachukua serikali, haiwezi. Uongozi inabaki Kiambu. Yeah? But constitution ilikuwa inasema, right, mzee akidedi 90 days kwanza nani achukue usukani, makamu wa rais. Then after hiyo 90 days watu waingie uchaguzi wachague the next president. So hawa wase walikuwa sure hakuna vile Moi anachukua hii kitu. Ho, Mungu ni nani? Elections zinapigwa namna hii, mzee mzima Moi akaingia power. Let me tell you, ule mtu alimtandika kofi hakulala, aliingia airport same day. Kwanza sijui alihamia ni Tanzania ama ni wapi, alienda country fulani hapo, then shwa, akaenda Switzerland. For the next 10-15 years hakuna kazi ingine huyo mjamaa alikuwa anafanya, ilikuwa tu ni kuandikia Moi love letters. Hello rais, haya ya makosa ni yangu. Mimi nilikuchapa kofi walai. Ah, makosa ni yangu, I swear. Aki, naomba msamaha. Please find it in your heart to forgive me. Mimi hakuna mtu nimetambua kwa hii dunia kama wewe. Aki, na usidanganywe na mtu. Naomba tu niwie radhi. Wacha nirudi nyumbani. Moi alikuwa anachukua hizo barua anasoma tu anacheka na ni anashindwa. Mimi hata sikumfukuza. Huyu alihepa kwa nini? Si yeye ndiye alijitoa. Akisikia amechoka tu arudi. Nasikia alirudi amenyenyekea, aliingia chini ya maji. Hata hakukuwa na mbwembwe airport ya kumchukua. Alikuja tu polepole hivi na kataksi shwa, akaenda nyumbani na akanyamaza until he passed on. Hiyo ni power move. Yaani najua fiti umenikosea lakini hata sikuongeleshi. Yeah. We tulia hapo. Sina time yako kwanza. We uko hapo sasa umetetemeka, meno zinagongana tu kaka kaka kaka. Ai, lakini Moi ni humble. Mimi? Eh? Hiyo Switzerland ningekuwa na wewe. Nakwambia unge au. Na si ati hata nakufanyia kitu. Uko tu shughuli zako, uko kwa choo unaniona tu kwa dirisha. Alafu naenda. Sikuongeleshi. Uko kwa bedroom unalala unaniona tu kwa dirisha. Wewe ungeona fire. Tafuteni hiyo kitabu inaitwa The President's Pressman. You will love it. Wangwana, wacheni niwaachie hapo. Nyinyi ni wa true sana. Kumbukeni hiyo mambo ya Odoo tumeongea. Kama ushafanya mambo ya website, ingia kwa kaka form kako hapa. Jaza nione ndio tuingie kwa hiyo website yako tuone vile umefanya fanya mambo. Kama haujajaribu, ingia hapa, kuna link. Ingia hapo, jenga ka website alafu tuambie. Sawa sawa wadau, imekuwa true. Nyinyi ni wa deadly. Adios muchachos. Peace. Ah, at least nimefika hata 17 minutes. Si ndio? 18. Ah, hiyo iko sawa hiyo.